Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Naam, bwana mtazamaji wa Majanta Online TV, na leo nataka nikupenyezee kuhusiana na ishu nzima ambayo imekuwa ikienea sana kunako mitandao mbalimbali ya kijamii, na ishu hiyo ni kuhusiana na mchezaji au nyota maarufu kwelikweli ambaye alizua balaa ya kutosha sana msimu uliopita na alikuwa akizungumzwa sana midomoni mwa mashabiki mbalimbali wa soka hapa nchini Tanzania pamoja na barani Afrika kiujumla, na huyo ni Luis Jose Miquissone Konde Boy, wengi walikuwa wanapenda kumuita hivyo. Na ikumbukwe mchezaji huyo sasa hivi anakipiga kunako klabu ya National Al Ahly ya kule nchini Misri, ambapo nafasi yake kwenye kikosi cha kwanza imekuwa ni finyu sana, kwa sababu pengine kutokana na nafasi ambayo yeye anacheza huenda kukutana na wachezaji wengine ambao wako vizuri zaidi yake. Sasa kuna stori nyingi ambazo zimekuwa zikizungumzwa kwamba huenda nyota huyo akaibukia tena kunako klabu ya Simba Sports Club kwa waajili wake wa zamani ambao walikuwa nao msimu uliopita, msimu 2020 2021. Sasa taarifa ambazo tuko nazo na ambazo tulikuwa tukiziona kwamba huenda nyota huyu akarudi tena kuweza kuitumikia ligi kuu ya Tanzania bara. Pengine ishu ikoje sasa? Wadau wengi sana walikuwa wakiweza kuzungumzia kwamba wengi wanatamani mchezaji huyo Luis Jose Miquissone aweze kurudi, hususan mashabiki wa Simba Sports Club kutokana na hali halisi ya kikosi cha Simba kwa msimu huu ambavyo kilivyo, lakini pia nyota wengi wakihitajika kuweza kuongeza kuja kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu zaidi kunako kikosi hicho. Sasa taarifa kutokea kwa mjumbe wa bodi ya ukurugenzi ya Simba Sports Club Mulamu Ngambi, yeye ameweza kusema kwamba klabu hiyo haina mpango wa kuweza kumsajili tena Luis Jose Miquissone, japokuwa ni kwa mkopo, kwa sababu National Al Ahly wao wanataka kumtoa Luis Jose Miquissone kwa mkopo. Kwa hiyo klabu ya Simba Sports Club haina mpango au chaguo lao halipo tena kwa nyota huyo, na Simba inatajwa kwamba kuweza kupewa nafasi kubwa sana za kuweza kumsajili Luis Jose Miquissone msimu huu, mwishoni mwa msimu huu, kufuatia kiungo huyo kuweza kuwa na mazingira magumu sana kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Al Ahly tangu aliposajiliwa mwezi Julai mwaka jana 2021. Sasa Mulamu yeye ameweza kusema Simba kwamba haijatuma ofa yoyote ya kuweza kumsajili Luis Jose Miquissone kwa mkopo, na taarifa hizo ambazo zinasambaa yeye au wao wanaziona tu kunako mitandao ya kijamii, lakini ukweli ni kwamba hawana mpango huo wa kuweza kumrejesha Luis Jose Miquissone. Lakini pia ukiachana na stori ambazo zinahitaja Simba Sports Club kuwa moja kati ya klabu ambayo inamuinda nyota huyo ambaye anakipiga katika klabu ya National Al Ahly pale nchini Misri. Sasa klabu nyingine barani Afrika huku zikitajwa kuweza kumuinda ni pamoja na Zamalek, lakini pia Wydad Casablanca nchini Morocco pale, lakini pia Kaizer Chiefs, Orlando Pirates pamoja na klabu nyingine nyingi sana. Na ikumbukwe ni ngumu sana kumpata mchezaji anayecheza timu kubwa zilizopo katika ukanda wa Afrika. Hapo namzungumzia Al Ahly, Zamalek, Wydad Casablanca, Kaizer Chiefs pamoja na timu zingine nyingi sana. Lakini pia kwa upande wa Luis Jose Miquissone tokea Simba Sports Club hajawa na msimu bora kabisa, lakini pia Luis Jose Miquissone huenda akaondoka Al Ahly kufuatia kocha Pitso Mosimane ya kuweza kuondoka, ambaye huyo ikumbuke ni kocha ambaye aliweza kumsajili nyota huyo kutokea klabu ya Simba Sports Club kuelekea klabuni hapo, na inasemekana kwamba kocha huyo Mosimane ameweza kutimka katika klabu hiyo siku ya jana Jumanne, na ameweza kuondoka. Sasa pengine kocha atakayekuja kuweza kuinoa kikosi cha Al Ahly huenda asiwe na mipango ya Luis Jose Miquissone. Luis ambaye yeye alisajiliwa na Al Ahly baada ya kuweza kuonyesha uwezo mkubwa sana akiwa na Simba Sports Club kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita wa 2020 2021. Mtazamaji, hii ni Majanta Online TV. Usisahau kusubscribe, lakini pia kushare, kucomment na kulike pia.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.